Simu. Wewe tuambie unaona aje? Alifanya makosa lakini uongelelee sana. Tunaongea kuhusu mambo ya,
Rais anafaa kuheshimiwa. That's not a debate. Speaker, I think rais kuheshimiwa.
unajua tunaongea kuhusu nini?
It should not be a debate. Rais lazima aheshimiwe. That's not a debate, Mr. Speaker.
Sijasema, nimeuliza yeye anaona aje kuhusu.
Rais lazima aheshimiwe. It should not be a debate here.
Tunaongea kuhusu
Kila mtu ako na freedom. Mwenye
Haya, bunge order. Order.
hiyo nani alimaliza Wajackoyah?
Order.
Si lazima, sio lazima.
Bunge oye! Haya, kidogo kidogo kidogo.
Wewe kwani lazima? Kwani lazima?
Wanabunge oye!
Wamekuja ukae hapa na yeye.
Wanabunge oye! Kitu ya kwanza, president anapewanga heshima, hata awe mbaya awe mchawi, lazima apewe heshima yake. Unaona, hiyo ni kitu ya kwanza. Ruto anapewa heshima, tunampea heshima. Makosa ndiye anafanya ama anafanya vile yeye alikwambia vitu zingine, anafanya zingine, lakini heshima yake tumempea juu ni president, hakuna president mwingine. Sasa kitu yenye iko sisi vile tunaona makosa yenye Ruto anafanya ni vile asikizi. Kusikiza ndio shida, lakini Ruto ni mtu mzuri, hata anachapa kazi. Si ati uongo, anachapa kazi. Shida kazi yenye anafanya si ile alikupromise sana. Angesema kidogo kidogo hivyo tungekubali. Juu anachapa kidogo kuliko vile alisema. Ruto anafanya kazi. Unaona? Promise ndio
Oh, pesa apigwa tear gas. Akipigania haki yake.
hata hiyo ni kazi, bado hiyo ni kazi. Ni vile ni mbaya.
Apigwa tear gas.
Ruto anafanya kazi.
Kazi gani? Wewe kwa mtoto wako shule hapa. Kwa mtoto wako shule.
Wewe wacha amalize. Wacha amalize wewe.
Ona, kitu ya kwanza, wewe kitu ya kwanza, ona kitu ya kwanza haya, kitu ya kwanza yenye nataka kuambia Gen Z ndio tutoe Ruto ama mtoe Ruto.
Wewe unataka kuongea nini? Wewe kome kome. Wewe maliza yako.
In short, mimi sijaipigia Ruto kura na kura yangu ijaipita tangu ya Kibaki peke yake. Hii ijaipita. Na kama mnataka Ruto aanguke, kitu ya kwanza mtafute mtu wa kwanza ni Mane. Uhuru aliingia kwa kiti juu ya pesa yake.